Basi ongera, si kila time story za wakora, Dandora love ni kulove.
Most youth hapa D waliingia kwa crime juu ya peer pressure.
Dandora,
Most of them walishandwa na manjege wakiwa kwa act, and some went exile wakihepa law.
kora, Dandora love ni kulove. Hello,
Machaji wengi waliingia kwa crime juu ilikuwa cool, wengine juu ilikuwa rite of passage hapa mtaani, na wengine ni desperation ama kusota tu.
my lazima give them platform buda.
But all in all, wale walibaki kama akina Pienga na Chei walipata second chance ya life hapa Dandora Dumpsite.
Kwa land buda na ng'ara
Sasa wana collect plastics, cartons na chuma na wana make dough na kustay out of crime, na pia wanazingatia mazingira juu hizi planyo zinarecycliwa na kuuzwa, which in turn supports the circular economy. Sikiza, sikiza. Hii sio vako, ni data. According to data 2024 na 2025 ina show that Nairobi generates 2400 to 3000 tons of solid waste daily and approximately 850 to 3000 waste zinaletwa hapa Dandora dump site every single day. Kama hiyo takataka unaenda kutupa, hiyo yako mtaani unaenda kutupa sahi, hiyo itakam hapa kesho. Na huku hivi kuna throw sana mazee, is throwing away, lakini kuna wase mazee hawaogopi, hawaogopi harufu, hawaogopi stench na hawaogopi moshi because kwao ni survival na kwao ni mboka. Kama na mimi tuweza kumeet Pienga na pia tuweza kumeet Chei, watu wa story yao ya venye walitoka kwa crime wakaingia kwa sustainability, walitoka kwa prostitution wakaingia kwa sustainability. Hii nayo hautaki kumiss. This is Earthwise Mtaani. Welcome to Dandora episode. Na sasa nimeungana hapa hivi na one of our friends hapa hivi. Bro, ni aje?
Yeah, poa sana.
Mazee jina ya mtaa anaitwa Pienga. Bro, Pienga inafaa kumaanisha short eh?
Eh,
Wewe si mshort sana pia.
mi si mshort lakini kuna hiyo jina ilikam through ndom.
Oh, through ndom.
Eh, unaona ile ndom ndogo ile inabakingi ile inaitwangwa pienga.
Ndom kwa wale wajui ndom, ndom ni nini?
Ndom ni marijuana ile marijuana yani bangi.
Bangi.
Eh.
So ilitoka Pienga ilitokaje hapo?
Sasa unaona tulikuwa tukichoma kandom ikibaki ndogo, tuna hiyo ndogo imebaki inaita pienga. Unaona?
Yaani unasikiaga ikitwa nyongi, nimesikia mtu akiita nyongi hapa.
Ama nyongi unaweza ita nyongi ama pienga. Eh.
Pienga.
Eh.
Pleasure to meet you. Nataka tuanze Pienga. Mse mwenye labda akujui, mse hajai kuona na mse pia amewahi kuona, nataka kuangalia hapa hivi, jiintroduce, tuambie we ni nani na tuambie mbona mse akiwa pale hivyo kwa kiti yake akusikize leo, ni nini utamwambia?
Mm. Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm. Manze mimi ni msee mmoja niko na life message moja wazimu sana.
Tuambie jina zako bro.
Naitwa George Mtise full name na kaa Dandora phase 1. Nimelelewa tu huku huku, nimezaliwa huku huku, nimezaliwa Moso hapa Pumwani. Nilizaliwa 1994. Aha. Na nilikuwa na both parents lakini wali divorce, mmoja akago, nikabaki na mmoja, huyu mwingine alipass two of late. Lakini sijakuwa na kwa maisha stable hivi venye unaniona, nimetoka from far sana. Mi nimekuwa one of the most pathetic boys in this area.
Tuambie story yako bro.
Unasikiaga wale maboy hadi ukisota unaweza enda stage uangalie mama ako na kibeti una snatch, unaenda nayo, hujui imebeba nini, umepigiwa nduru. Si mpaka tushapigiwa mpaka kitu juu, tua tua tua. Unadai kuuliwa ni wewe saa hiyo, uko na best yako mmoja. Ikakuwaga hivyo, ikakuwa mzazi akakama akatajwa, ikakuwa sasa worse kabisa. Tukaanza sasa kuingililia guns. Tukakuwa tuko na toy guns, tuko mabeste watatu, wawili hata waliuliwa. Mimi ni bahati tu nilichomoka nikajijulia ilikuwa 2019, si mbali.
Mwaka gani bro?
Aha.
Ni take through, mbona uliingia crime na nini ilifanya uingie history ya crime?
Mm.
Nini ulikuwa umekosa? Mapero amepass, nini? Ni take through hiyo sasa story pole pole ndio tuingie venye sustainability Dandoch dump site bomb imeweza kukusaidia.
Mm.
Turudi pale kwa crime.
Exact. Mm.
Ulianzangaje?
Manze after shule ndo Mokoro alipass. After Mokoro alipass na ndo alikuwa anatusimamia kila kitu, ikakuwa ametuacha hivyo na hakuna mtu wa kutuangalia.
Ikakuwa ni kila mtu sasa ajisort kivyake. Sasa si hapo ndo tukaanza kuingililia hizo macrime, tukaanza, mimi nikaanza mpaka hadi kuuza ndomo. Nikakuwa peddler mkubwa, tukasumbuana mpaka na maaskari. Ndo nikuja kuacha upedla, ikakuwa maaskari wanakuja kwangu kila siku wanataka thao 10. Mwingine ananishika leo anaitisha thao 5, mwingine anaambia mwingine anakuja kesho anaitisha thao 10. Nikaonanga hii haitaweza, acha niachane na. Tukashikananga na best yangu mwingine akanipeleka tu huko huko Boma. Huko Boma kuingia, tukaingia na tamaa mbaya. Tunataka kukula zile share za wale watu wa rori.
Boma sasa Dandora Dumpsite sasa. Dandora Dumpsite ndio wanaita Boma ukisikia.
Tunataka kukua na ile tamaa ya kukula ya watu wa share. Hatutaki tuingie tudhore na nguvu yetu. Sisi tunataka tutoe hawa na nguvu na vita na mavisu. Waende watu wachie hiyo share yenye wanakula. Unaona?
So ilikuwa vita yani.
Ilikuwa ni vita, ikakuwa mpaka wanatoka Boma wanakuja Koch juu tunaishi Koch. Wanahangaisha Koch, wanakuja wanakatakata watu Koch wakidhani ni sisi. Na sisi tumejificha ficha tu huko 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 tuko Koch. No, sasa ili happen siku moja kuna beste yangu aliendanga huko Boma katika harakati ya kufukuza wale wase wanakulaga shares huko na wako na hadi mavitu, ikakuwa ni aje tuchomeni nguruwe za uchoma nguruwe karibu mbao na msii
Wow.
zina ban manzee wenyewe juu ya hasira wenyewe wanaangalia hivi manzee, wanalia wana cry, hizi ni wanyama wetu umewafanya hivyo na nyinyi hamtaenda mbali.
Sasa juu ya hasira tu yani.
Na si uongo, hao vijana manzee vile waliuliwa, mimi hata niliponyokea kidogo hivi juu niseme tu ni God, hakuna mtu mwingine angenitoa hapo. Ilikuwa vijana wawili walikatakatwa, mmoja naye akadungwa na kisu ya roho hapa tu chini kwa hilo wetu pale, alidungia pale pale tu umpatia hapo, wanamdunga analala kando ya roho yetu, analala wanamuua.
Pale hivyo chini. Ndani ya roho ama kwa barabara.
Na ukumbo ndo walikuwa wanata, inakuwa wengine wameachana nasi. Sasa bado hatujaacha crime, inakuwa sasa ndo tumezidi na crime. Tunaingia sasa tumeacha sasa kuingia hadi dump site, tunaendanga sasa hadi Mwiki kwa nyumba za watu kuwatolea order tukiwaibia. Tunaingia kwa nyumba ya mtu tunaambia laleni chini nyinyi wote, tunapiga tero, tunapiga tero, kitu yenye iko hapo yote tunachukua tunaenda nayo. Ikakujanga hivyo sasa, big fish wetu naye pia akapigwa. Alichapiwa hapa wa Mwari stage. Ikakuwa sasa juu tumeuliwa sisi wote, hakuna watu waende exile juu tunatafu. Si exile tukaenda kama miaka 3 exile, hatuonekani huku. Tukakuja tukarudi.
Sasa before kati ya miaka 3 sasa ulienda wapi?
Kurudi miaka 3 nimeenda ushago manze, nimehangaika.
Ushago wapi?
Ushago kwetu ni hapa tu Tala. Nimehangaika, sina side hustle, sina nini. Na hadi kulima sijui, kazi zenye ziko huko ni za kulima, unaambiwa ingia shamba, kata hivi line, kata hii line.
Umezoea tu dingo.
Mimi nimezoea tu za kupata rahisi. Nachoka aje nikilima, mwenye nimemlimia anakuja anasema nimelima vibaya, anakosa kunilipa. Na janguri nakaa peke yangu kando nalia nalia nalia, najiuliza ni nini.
Wewe unaona tu ni para kwa unajua place ingine unaweza make do.
Manze nikiwa kule kule nikaonaje, hii ni mateso. Nikaanza tena biashara ingine huko na ni ya magendo ya kuwauzia bangi. Bangi na kujia huku Koch naipeleka mpaka Tala kuuza huko. Si masanse hiyo siku kukakuwa kuna siku kukakuwa na corona, kuko na roadblock. Na mimi kumbe sijui kama kuko na roadblock usiku, nataka niende na usiku. We si mimi kwa roadblock tu tumesimamishwa, nimepatikana na mandomu hivi. Bahati mzuri yule askari alinipata, kumbe na yeye au tumia ndomo. Dono huyo askari au niachilie nipite, na anachukua ndomo zangu zote. Na mimi nasemaje, iko sawa juu ungenipeleka jela ingekuwa ni mambo ingi. Tena nimerudi tena niko exile, sina ndomo, sina mzigo, sina nini. Watu hata shosho yangu ushagua jui ni nini ni ufanya huko, aliniona tu nimekaa hata hakujua ni nini. Dawa tulikuwa tunatumia dawa mingi sana, dawa hizi za ma white na masi. Nilikuwa nikikula si hivi.
Explain mse ajui.
Ehe, si kuna dawa zinauzwa hapa kwa zinaitwa Cosmos.
Hizo dawa ni mbaya sana, ni dawa za wazimu, lakini wewe ukikunywa kama wewe si wazimu unaweza kuwa wazimu.
Zinapeangwa wasee ndio mtu akuwe sober akiwa wazima ama niexplainie.
Hizo dawa zinakuwaga kwa mtu wako sober ni drugs, lakini kwa wazimu inatibu.
Okay.
Sasa ni cheap sana, hata ukaenda chemist wewe mwenyewe huwezi uziwa hiyo dawa. Hiyo dawa huwezi uziwa kama una barua. Kuna ile barua lazima ukuje nayo ndo uziwe hiyo dawa. Lakini sasa hapa Koch hakuko hivyo. Hapa Koch ukiwa tu na doa unaipata. Sasa unaona tukakuja tukazoea hivyo na machang'aa chang'aa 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 tukikwa chang'aa. Bahati mzuri 2022 sijui Mungu aliguza wapi bibi ya Gachagua. Yeye ndo alikuja akatucollect huku dump site, vijana wote wakam, Dorcas mwenyewe.
Dorcas.
Vijana wote wakam, wale wanajua wameharibikiwa na mihadarati. Although hatukuwa tumeharibikiwa sana, tulikuwa tu tuko sober sober, lakini bado tuko in addiction na mihadarati.
Ni mwaka gani sasa?
Hiyo ilikuwa ni 2010. Akatuchukua akatupeleka rehab. Kalipiwa rehab poa sana. Rehab hata kwanza tulikuwa tunaangaliwa kama watoto wa wazungu. Tuko nakula huko, unaroga, unang'ara, unapewa nguo za ndani, mafuta, kila kitu nini. No, sasa after kutoka ile rehab, unajua rehab tulimaliza karibu tuseme tu tulipiga 3 months. Tukatoka rehab tukiwa poa, mtu amerudisha health yake. Tukajua hakuna ku backslide. Sasa akatuachilia mahali alifanya blunder ni alitutoa rehab, badala atutoe rehab kama tuingiza direct kwa job, alitutoa rehab akatuleta kwa ile ile ground yenye tulikuwa.
Penye tu mlikuanga.
Unaona? Watu wengine wetu hadi wengi wali backslide, lakini kwa bahati ya Mungu si wote wali backslide. Kuna wenye wali prosper kama mimi sasa hivi mtu kama mimi sasa pombe ukanibaia tunakosana. Ilikuja time moja tuko maboys wanne. Hapo ndo ilikuwa pathetic sana juu tulikuwa tu dead on the spot. Tuliokolewa tu na anti yangu, na imagine ni mtoi wa anti yangu ndo tulikuwa tumemnyang'anya bila mimi kujua, tumemfanyia robbery with violence. Tumechukuliwa sisi wote, tulikuwa tunakujua door by door na gari kama ile Land Rover, tunawekwa ndani, tukapelekwa mahali fulani kwa ghorofa fulani na tukalalishwa chini. Do you know, kwa ile gari kumbe kuna ule mlena mwenye tulimnyang'anya na ako na mamake. Sasa umleina mamake ashamwambiaje, sema simu ya pesa mingi, sema iPhone 4. Na iPhone 4 hata sasa hiyo haijatokea, hata Samsung, tuko Samsung sijui S8. Sasa mwenye ametumwa ametulalisha chini anataka kutuua. Huo mama au shautingi anasemaje? Achaneni na huo mama uchapwa. Inakuwa sasa ni story nyingine, wanatutoa hapo wanatupeleka ndani. Inakuwa hii ni robbery with violence. Si tunaenda mpaka jela. Mi kufika jela hivi naona nimefika jela na robbery with violence, na hii ni kitu haijaifanyika. Niko jela na niko na pingu. Hadi sina mtu akuja, mama mwenyewe hadi anaogopa kuja kuniangalia. Mkate tishu huko sina kitu yoyote. Ingia hapa boma. Kamu tudhore tono. Kamu tutafute maplanyo, maolanyo zimejaa huku masahani za black na white. Na hizo ndo zinatupatia do. Sisi machokora ni job tu. Mi nimekuwa dingo na nimekuwa kijana mbaya sana kwa ground. Naweza taka ku encourage aje usare hizo vitu zenye unafanya hapo mtaa, ukama hapa tuweze kufanya hizi vitu za recycling. Inaweza tusaidia sana tukishikana sisi wote pamoja, kuliko unahangaika peke yako huko, hujui kitu ya kufanya na hujui utatokaje kwa crime. We come tujue our responsibilities zetu hapa hivi.
Very nice. Bro, hey, shukran. Thank you very much.
Welcome.
Niambie, hasa venye austuki juu ya makarao, mazee utembee ukiangalia juu ya shoulders, mazee unauza sijui nini, unasikiaje mazee una get do legal, una ausumbuani na makarao. Hiyo freedom inameanaje kwako?
Manze nasikia poa sana. Hata mimi ni mtu sikukuwa naweza kuongea hata na chief hivi. Sasa hii chief hata ananiita kwa ofisi, naenda tunaongea. Na inakuwa yenyewe iko true. Na sikukuwa naweza kuongea, sikukuwaga na hiyo perspective ati naweza ongea na mtu ako na kirauni. Nilikuwaga mtu muoga sana. Kwanza nilikuwa nikisikia ati wewe unaenda mbele, mimi inakuwa mimi na wewe hapana. Lakini saa hii hakuna kitu yote naogopa, na mimi as long as najua nakula jasho yangu, Naona niko safe sana.
Bro. Thank you very much. Umeencourage wasee wengi sana.
Welcome.
Na mazee tunafanyanga hiyo Earthwise Mtaani ni kwa nini tuweze kuencourage wasee about sustainability, recycling, about climate change, climate justice. Na umeongea kitu sana. Wasee waache udingo, wakuje mazee kwa mambo za recycling, wakuje mazee mambo za sustainability.
Exactly.
Because you know what?
Exactly.
Udingo itakupeleka mahali. But ukidhora kidogo upate recycle, recycle kidogo upate so, yeye ana getting punch per day, akitumia 3 so anaweza kusave roabe.
Exactly.
Wewe get do na wewe uko hivyo unajikusanya, unajiweka na mavitu zingine mbaya mbaya. Guys, it's been an amazing episode maze. Tumekuwa hapa hivi na Pienga. Pienga hey, Pienga mimi umenitouch. Na mazee I hope umetouch pia msee pale nyuma, msee wasiweza kuchange.
Exactly.
Because you know what? Sustainability ndio inakuja kuchukua sasa.
Exactly.
Sustainability inafeed watu wase wote wa kocha hapa hivi because wanathora kwa hii dump site. Na tuna hope maze pia sustainability za kuinua wasee to different levels.
Exactly. Kabisa.
Say no to crime and yes to sustainability maze. This is Earthwise Mtaani. We're taking a short break. We'll be right back. Usijaribu kuchange your channel.
Samu nimekaa. Leo naomba kuko na do. Mimi ndakam sasa ati si nimetoka jela nimekam society kwanza ijakubali mambo yangu sababu ile inaona like huyu si ni ule ule tu.
Mapero, familia walikuwa wanasemaje?
Mapero, my mother angeniwacha. Then my family waga like my brothers and sisters, tulikuwaga tunapatana zile za once in a while kwa sababu huyu ako pande hii, huyu ako pande hii, then nyi wote mme grow up pali pana shida, like sitaki kukam kwako, we ni sister yangu uko tu labda hapo na kaunga ka siku mbili, unaona utakuwa mzigo.
Kuomba help pia kwa mzigo.
Wakati wa crime, ungepata hata do ambazo unaweza ziita mingi na unaweza ziita pesa bure, kwa sababu ile pesa ungepata like uko na like 10,000, eh? Hii 10,000 iko worth kumalizwa within a day. No, mimi sahii unaona mi nikiingia boma nitafute plastic zangu, eh? One, nimechoka, nimetumia energy yangu, eh? Kwa sababu nimetumia energy yangu I need to nafaa nirudishe hiyo energy. Kwa hivyo ni ngumu sana ikue ati hii pesa ndaishika niende nikakunywe ama ndaishika niende nikatumie vitu kama mihadarati hivyo. Kitu yenye mimi ndafanya ya kwanza ni kwanza nishibe, eh? Wale watu wengi si tunakuwaga nao boma, hakuna watu wanakuwaga na njaa. Ah, hatujai kubali hivyo.
Lazima utie ndani.
Lazima utie ndani kwa sababu penye unaenda kuingia, kuna moshi, kuna nini. Pale ukienda ukiwa hungry, you are dead.
Yeah.
Sisi waga tunaenda tunachukua hizo vitu kama planyo, tunatoa huko boma. Tukishazitoa boma, tunakam tunauzia watu wenye wako wana recycle. Si watu kama wakorokocho, eh? Nimekwambia si ufanyaga kazi huko boma. Huko kwenye unaona, huko kwenye unaona kuna toa moshi, huko ndio tunaitaga boma, huko dump site.
Dump site huko sasa.
Eh? So dump site haikuwagi ati ni Dandora yote. Pale ndio dump site.
Pale ndio dump site.
Ile dump site, watu wengi wa dump site wanakujanga wanaishi, tunaishi huku.
Hapa coach sasa.
Hii Korokocho hii yote hivyo venye unaiona.
Hii ni slum ya coach.
Eh? So hii place ndio Our Excellency President wetu alisema atakam, alete kitu inaitwa modern housing. Na hata ukiangalia hadi hapa chini, like unaona there are some gabions there, si ndio?
Ah, zimeshaanza kujengwa.
Hizi gabions na sewer line. The moment hiyo sewer line itakuwa imetengenezwa, itakuwa ni sewer line ya zile keja zitatengenezwa hapa, affordable housing project. Eh? Hata hii unaona river venye inakaa saa hii, tuliambiwa pia hiyo itakuwa imeng'ara.
Yeah. Itachange.
If at all you are young, mi kitu yenye naweza kuambia, fanya hivi, angalia watu wazee kukuliko kidogo, watu washakuwa kwa crime, hebu angalie uone ama kuna kitu wako nayo wameprogress nayo, watu wenye uliwahi sikia wako na crime, wanafanya crime, ama uangalie mtu anatumiaga drugs in a good way, hebu angalie huo mtu, ambao ni wazee kukuliko, hebu angalie uone ama kuna kitu wamefanya, ambayo we unaona unaweza tamani, we kama unataka kujoin crime, hebu jua hivi, there's nothing mtu yoyote ashaikuwa wa crime anakuaga nayo, na if at all we utaenda ku bloodshed mtu ukiask for his money, we jua kuna Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huwaga anamulika everybody.
Keep all of those friends, new friends, tafuta ma friends wa poa. Yeah.
Wase waache crime, kuja hapa hivi boma hapa Dandora Dumpsite. Dhora maze recycling, get boka yako kidogo, si ndio?
Yeah. Upate yako kidogo.
Kuliko kuibia msee huko hivyo na unatoka kama umedhuru msee, unatoka hapo hivyo msee mazee ana nini zake, umemuibia.
Itakuwa mbaya.
Kama mazee, si ndio?
Usiende ku bloodshed.
Bro, Chei, thanks mazee. And thanks kwa kushare story yako. Najua si hizi umepitia, umekapitia, but itaweza kuchange msee huko hivyo mtaani, si ndio?
Karibu.
As we close this episode, a lot is happening in Dandora. From the challenges, struggle, and crime-related stories. Bro, tena tupige ma 1 2 3 na wewe. But amidst all that, I met interesting, warm, and very welcoming people. Hii mtaa ni ya watu wanapenda watu, wase wa ajabu. Enjoy the moments. Niliwaambia tuko Dandora Dumpsite na niko hapa hivi na wasiwana wa kuku hivi maboi boy, na tutakuwa tunaongelea livelihood na pia do wana earn. Kama hapa hivi wasai. Kuja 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 kuja, usiogope usiogope.
Come, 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 acha kuingizia. Usiogope bro.
Ni aje mnakaa kuogopa? Boy boy, ni aje?
Hatuwezi ogopa eh.
Yeah, safi.
Mko mnawakapa?
Poa sana.
Niambie kwanza unaitwa?
Tunawaka hapa. Mimi tu Saiko kama sheria hapo.
Umesema psycho, psycho kwa nini?
Saiko ni mtu ya mtaani.
Kabisa. Bro unaitwa?
Mimi naitwa Palma ama Rongrende.
Aha. Rongrende. Rongrende unakaa msanii msanii?
Rongrende. Yeah, mimi ni msanii kiplani pale.
Tupa, tupa mambo.
Ati mimi nimekaa mboka huku Dando, ati nikikaa mashauri wanabaki wameniona. Ati mboka yangu nikipiga napata kichele juu mimi najua mboka nikipiga mboka doba. Mimi ni
Yaani bad news.
Ngori, ni mnoma bro.
Kumbe ni mnoma hiyo. Bro unafaa kuproduce hiyo ngoma.
Haya, sasa shida sina hadi manini, sina hadi maproducer, sina yani mtu mwenye
Jo.
Buda uja dream, unataka produce, una
anaweza, sina hadi masponsor.
Ana mtu, kuna mtu kuboost bado.
dream, unataka unaandika ngoma.
Bado wasikia kuna ngoma lakini hakuna mtu mwenye anaweza mboost. Inabidi sasa.
Andika ngoma alafu toka hapo watu tuongee, si ndio?
Labda tuandike ngoma
Labda tu andike sasa.
Then maproducer wako wanaweza chapa.
juu. Haya.
Niliwaambia Dandora ilianza na hip hop, hip hop culture. Wasanii wanaweza rusha mistari hapa na pale. Lakini tunajaribu nini? Kurecreate kidogo. Maze ndio Dandora turudi wapi? Pia kwa muziki kidogo. Sister, umeniambia wewe ni musician na wewe ni speaker.
Yes.
Unaitwa?
Mi
Angalia pale wakuone.
naitwa Muthoki Miriam na mi ni msanii wa gospel. Na pia ukiwa na function naweza kutolea ngoma mzuri.
Rusha ngoma mama.
Jiandaeni, kesho ni kuomba, jiwekeni tayari wote ule wake Mungu kumlaki bwana harusi mwana kondoo. Jiandaeni, kesho ni kuomba, hakuna ajuaye siku saa wala dakika. Hapo
Hakuna anajua siku wala dakika.
dakika.
Asante sana.
Tumetoka Dandora, Dandora, ukisurvive basi ongera. Si kila time story za wakora, Dandora love ni kulove. Si tumetoka Dandora, Dandora, ukisurvive basi ongera. Si kila time story za wakora, Dandora love ni kulove. LOV, kutema bus kwa my hood ndo kitu mi udai, kitu ni hard sometime, nabidi kutry cause lazima niende platinum buda, walinibon kufight sikudunda. Welcome to Dandora, malibongau zinaisha kwa estate kwa lami. Buda na ng'ara niishi kilami, nipate pale option na spend majani. You never understand until I make it. Kuja Nairobi ni rare, kosa ganji kojolewa, we usiori. Tuko mtaa ya mahomi, kucheki nimeng'ara tupiganga maombi. City bragging, city driving, city blagging, city versing. Tuko di manze Dandora love. Huku ni mtaani, tunawakaribisha wote. Siku hizi ni mtafiti manze, tushikane wote au sio? Tumetoka Dandora au sio? Nawapenda wote bana.
This is Earthwise Mtaani, Dandora Edition.